Lakini tuna wanafunzi 96 na walimu 9 wa shule ya msingi Nyakahoma kutoka jijini Mwanza. Lakini tuna katika kundi la hao wanafunzi tuna watoto wa wabunge na watoto wa Mheshimiwa Ferguson Aaron Nkingwa ambao wameambatana na wapo katika kundi hilo. Haya. Asante sana. Ila ameniandikia hapa Bwana Nkinga kwamba hawa ni watoto wangu wa kuzaa.
Mheshimiwa asimame Ferguson hatumjui.
Asante sana. Asante sana. Tuna wanachama kaeni tu, tumeona kazi ya baba yenu. Nimwite sasa, nilishamwita Ferguson Aaron Nkingwa aka baba watoto. Waheshimiwa, sikumtendea haki, maanake alivyoomba nitangaze alisema niseme wazi ana watoto 16. Ila hakusema kama ni mke mmoja au wawili au watatu, hiyo hakusema. Atafuatiwa na Mheshimiwa Adonis Bitegeko, Mheshimiwa Isaac Joseph Capriano ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii nami niweze kuchangia katika bajeti kuu ya serikali. Lakini kabla sijaanza kuchangia, nikushukuru sana kiukweli, umenitambulisha vizuri leo, nimeleta familia yangu hapa. Na kiukweli mimi nina furaha sana leo kwa sababu nimeweza kutambulisha watoto wangu 16. Na mimi nilitamani sana Mheshimiwa Mwenyekiti usingetambulisha hivyo, ningekulaumu sana kwa sababu nilitamani sana wabunge wenzangu wajue nina watoto wangapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya yote niweze kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, muumba wa mbingu na nchi, kumshukuru kwa namna ambavyo amenijalia uhai mpaka leo niko hapa. Lakini pia nimshukuru sana kaka yangu Hamisi, kiukweli unafanya kazi nzuri na mimi nakupongeza sana. Na kwa sababu wizara hii ni wizara nyeti, ni wizara ambayo ni ya muhimu sana katika taifa letu, na mimi niendelee kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa maisha mema, aendelee kukupa maisha marefu, ili Watanzania wanaosubiri tabasamu la Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan lipatikane kutoka kwako Mheshimiwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana kaka yangu, wizara hii ndiyo wizara nyeti kwenye taifa hili, na kwa sababu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuamini na kukuona unafaa katika wizara hii, na mimi niendelee kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu, kwa sababu Watanzania wanatamani kuiona hii dira ya 2025 50 iwe ni dira imara kupitia wewe. Niende kwenye kuchangia katika bajeti hii. Mimi kama mbunge wa jimbo la Mbogwe ninakusapoti kwa 100% na pia napenda niunge mkono hoja kwa 100% kwa sababu naamini unaye profesa. Profesa, tunakuamini sana kwa kazi zako, tumekuona muda mrefu ukifanya kazi vizuri na taifa hili.
Na kwa sababu taifa limekuamini, sasa tunaamini unaenda kufanya mambo mazuri. Tumeona wizara hii imefanya kazi nzuri, kiukweli niwapongeze sana wewe mwenyekiti kwa kunipa nafasi, lakini pia hata waziri kwa kuendelea kuchapa kazi pamoja na manaibu wake, naamini mtafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kupitia bajeti hii, bajeti ya trilioni 62.33. Kiukweli bajeti hii ni ya msingi sana na ni ya muhimu sana, na mimi ninaamini endapo kama viongozi walioaminiwa na taifa hili wataisimamia vizuri bajeti hii, tunaenda kuvuka malengo ya kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Bajeti hii ni kubwa sana. Endapo tutajikita kuhakikisha tunafanya yale mazuri wananchi wanayoyatamani. Mfano, kuna mchangiaji mmoja amezungumza hapa kwamba wananchi kule wanahitaji mabarabara, wanahitaji vituo vya afya, wanahitaji maji. Nikiangalia kwenye bajeti yetu ya trilioni 62.33 ni fedha nyingi sana, endapo kama Watanzania na sisi viongozi ambao tumeaminiwa na taifa hili, akiwemo kaka yangu waziri wa fedha, akienda kuisimamia vizuri sekta zote ambazo zinaenda kuleta maendeleo kwa wananchi, fedha hizi ni nyingi sana. Na mimi kwa sababu natamani jimbo langu la Mbogwe linazo changamoto za barabara, linayo changamoto ya maji. Kwa hiyo kwenye hizi fedha ambazo zitatolewa na Mheshimiwa Rais ni fedha ambazo zinaenda kumaliza matatizo ya jimbo la Mbogwe pamoja na Watanzania. Lakini pia nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoenenda, kwa namna anavyoivusha nchi kutoka hapa tulipo na kwenda mahala salama. Mimi kwa mfano natoka kwenye jimbo la Mbogwe, kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa, Daktari Samia Suluhu Hassan ametengeneza jambo ambalo hatutamsahau maisha yetu kwa kumaliza daraja la JPM pale Mwanza. Sisi tunakupongeza sana mama. Tunakupongeza sana mama kwa sababu umeweza kutengeneza historia kubwa sana. Wana kanda ya Ziwa, hasa sisi Wasukuma tunasema oweja sana mayo. Lakini vile vile nipende kumpongeza waziri wa fedha kwa namna ambavyo tunatamani utakuja kufanya mambo mazuri. Na mimi nimesema jimbo langu la Mbogwe lina changamoto ya mabarabara, changamoto ya maji. Naamini waziri wewe, kwa namna ninavyokufahamu kwa muda mrefu, unakuja kumaliza matatizo ya jimbo la Mbogwe. Lakini nataka niishauri serikali, tukitaka tuendelee kufanya vizuri na tukitaka tupate ajira nyingi kwa vijana wetu ambao leo tunawazungumzia kila siku, tuje na swala la kutengeneza viwanda. Turuhusu viwanda vyetu vya ndani, tuvilinde viwanda vyetu vya ndani ili tuajiri vijana wengi. Lakini tuhakikishe tunatengeneza mfumo mzuri kwenye kilimo. Nimekuwa nikiangalia kati ya nchi ambazo zimefanikiwa kwa ukubwa zaidi kupitia kilimo pamoja na viwanda. Ukiangalia mnamo mwaka 1980 nchi ya China ilitengeneza nchi yake kuwa na mapato makubwa kupitia viwanda pamoja na biashara. Lakini ukiangalia nchi ya South Korea ilitengeneza kipato kikubwa kupitia viwanda pamoja na kilimo. Lakini ukiangalia nchi ya Japani ilitengeneza ajira nyingi kupitia kilimo pamoja na biashara. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tukitaka tutengeneze jambo zuri, tukitaka tupate ajira, tuwekezeni kwenye viwanda vya ndani, tupeleke vilimo vya kisasa ili wananchi wetu wapate ajira. Kwa sababu najua serikali haiwezi kuajiri watu wote, lakini tukitengeneza viwanda, tukatengeneza biashara, tukaruhusu walipa kodi wetu kulipa kodi kwa hiari zao. Leo maafisa wa TRA na wafanyabiashara ni maadui wakubwa mno. Mimi nayezungumza ni mfanyabiashara na biashara zangu ziko Kariakoo. Nafahamu changamoto ya maafisa wa TRA na wafanyabiashara. Nikuombe waziri wa fedha kalisimamie hili, wafanyabiashara Tunahitaji kulipa kodi kwa sababu hii ni nchi yetu. Hakuna mfanyabiashara asiyependa kulipa kodi kwenye nchi yake, lakini zipo kodi kandamizi. Mfano, nilikuwa naangalia kwenye kitabu hiki cha bajeti, mmefuta tozo karibu 374. Hili ni jambo kubwa ambalo mmelifanya, kwa sababu tozo kuwa nyingi ndipo zinafanya walipa kodi kukwepa kulipa kodi, lakini tozo zinapokuwa chache na kodi zinalipwa kwa wingi. Na mimi niombe sana Waziri wa Fedha lichukue hili la kufuta malimbikizo ya kodi. Wafanyabiashara wanapitia wakati mgumu mno, wanapewa gharama za kulipa kiasi kwamba hata mtaji wao haufiki kule wanakoambiwa kulipa. Mfano, unaweza ukawa na mtaji wa milioni 1, afisa wa TRA anakuja kupiga hesabu kwa mwaka unadaiwa bilioni 1. Sasa unajiuliza, mimi na mtaji wa milioni 1 unakuja kunidai bilioni 1, naitoa wapi? Kwa hiyo tunasababisha wafanyabiashara walio wengi kushindwa kulipa kodi. Lakini tukiwa na kodi inayolipika tutapata mapato mengi. Na kwa sababu mimi nanukuu Rais aliyewahi kupita, kuna siku alizungumza, ni heri ukatoza kidogo lakini ukaingiza vingi kuliko kutoza vingi na usiingize kabisa. Kwa hiyo niombe Waziri wa Fedha lichukue hili lifanyie kazi. Ninayesema ni mfanyabiashara. Kwa hiyo najua wafanyabiashara changamoto nyingi wanazozipitia, wanalimbikizwa kodi, kodi zinakuwa sio halali, lakini kufanya hivi tunawapa mianya mingi ya walipa kodi kukwepa kulipa mapato. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana kwenye hii wizara, kwa sababu wizara hii ni wizara mama, na kwa sababu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliahidi Watanzania kupata tabasamu, basi niombe tabasamu hili liwe la Watanzania wote, liwe la wafanyabiashara wote, na sisi wabunge tutamuunga mkono kwa sababu tunampenda rais wetu. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo machache na mengine nitaandika kwa maelezo, niombe kuunga mkono hoja na asanteni sana kwa kunisikiza.
Asante sana kwa mchango wako. Nilimwita Adonis Bitegeko. Mheshimiwa Isaac Joseph Copriano atafuata. Mheshimiwa